Vuna Daily inakuletea mizawadi kama yote ndani ya kapu la mazawadi. Piga nyota 150 nyota 80 alama ya reli kuvuna Daily.
Dr. Hery Mwandolela ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutokea hospitali ya Hemed. Leo wameandika historia ya kuwa hospitali tano Tanzania kutoa huduma maalum ambayo ni kuweka waya tatu maalum ndani ya moyo wa binadamu, beti maalum ya pacemaker kama sehemu ya kutibu tatizo la moyo mkubwa.
Mimi naitwa Dr. Hery Meshack Mwandolela, ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo na ni mkurugenzi wa hospitali ya Hemed. Lakini pia kingine ambacho tunataka kukiongelea katika siku hii ni ile kutambulisha ubora wa huduma zetu za kawaida. Hizi huduma ambazo sio za level ya juu, lakini zile za kawaida pia zinafanya katika ubora ambao ni wa hali ya juu. Na sisi tunaamini kabisa katika ubora kwamba ubora ndio msingi mkuu wa kuhakikisha kwamba watu hawapati matatizo katika matibabu na kwa maana wanaishi maisha ya quality nzuri na kuprolong maisha kadri inavyowezekana. Tangu tumeweka mtambo huu hapa wa Cath Lab hapa kwetu, tumefanikiwa kufanya procedures za aina mbalimbali zikiwepo za uchunguzi wagonjwa walio wapatao 16, lakini pia tumeweka pacemaker kwa wagonjwa watatu na tumefanya pia hizi huduma za kufungua mishipa ya watu ambao imeziba kwenye moyo wagonjwa watatu. Hii ni kwa miezi miwili tu tangu tumeweka mtambo huu, tumeweza kufanya procedure hizo, na katika hizo kuna procedure ambazo tumeokoa maisha kwa mtu ambaye alikuwa na pacemaker ambayo alikuwa hajui kwamba imeisha betri na akaja kwetu akiwa amezirai, betri imekwisha kwa moyo, moyo hauna uwezo wa kufanya kazi, tukaweza kufanya uokozi wa kumwekea pacemaker ya dharura na baadaye tukamwekea pacemaker ya kudumu. Kwa maana hiyo tukawa tumeokoa maisha, ambayo ni kitu tunajivunia kwamba imekuwa ni bahati nzuri kwamba mgonjwa huyu katuangukia mikononi tukiwa tuna teknolojia hii, tukiwa na mtambo huu, vinginevyo tungeweza kuwa tunamwangalia mpaka anapoteza maisha, lakini kwa bahati nzuri tumeweza kuokoa maisha haya. Lakini siku ya leo pia tumefanya kitu kikubwa sana ambacho tulitaka pia kukitambulisha kwa umma, kwa watu, ambacho ni kufanya matibabu ya moyo ya level ya juu kabisa ambayo inaitwa CRT au Cardiac Resynchronization Therapy kwa mgonjwa ambaye moyo wake umekuwa mkubwa na umeshindwa kufanya kazi. Kwa hiyo tunaweka waya maalum, waya tatu ndani ya moyo na betri maalum ya pacemaker ambayo betri ile inafanya upande wa kushoto na kulia wa moyo vishirikiane. Mtu akiwa na ugonjwa wa moyo kuwa mkubwa huwa baadaye inaishia kwamba moyo unashindwa kuwasiliana kati ya kulia na kushoto. Kwa maana hiyo inakuwa ule uwezo wa moyo kusukuma damu unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo kuweka hii pacemaker maalum ya CRT basi inafanya kushoto na kulia kwa moyo vinashirikiana. Kwa maana hiyo inaongeza performance ya moyo na kwa maana hiyo kumuongezea mtu quality of life, lakini pia kuprevent death ambayo ingeweza kutokea mtu angekuwa hana hiki kifaa. Kwa hiyo hii kwetu sisi tarehe 18 mwezi wa 4 huu ni siku kubwa sana. Tumefanikiwa kufanya hiyo procedure na tumefanya kwa usalama bila matatizo yoyote. Ni kitu ambacho kinafanyika sio tu hata huko India kwa mahospitali ambayo yana uwezo mkubwa kuliko kawaida. Kwa sisi kwa kushirikiana na madaktari wa India na hao wetu hapa nchini tumeweza kufanya procedure hii na imeweza kufanikiwa kabisa. Lakini kingine cha muhimu sana ni kwamba tumeweza kuokoa gharama kubwa sana, kwa sababu nimekuwa nina refer wagonjwa kwenda India na sehemu zingine za nchi kufanyiwa matibabu ya namna hii kwa miaka mingi, na nimekuwa naona zile quotation ambazo tunazipata kutoka huko India zinakwenda mara tatu au zaidi ya gharama ambayo tunaisave tukifanyia hapa. Kwa hiyo mtu huyu ambaye angetakiwa kusafiri kwenda India akalipe hela, atakata cost hiyo, kwa sababu hapa atahitaji tu kununua kifaa na ile procedure cost, lakini amepunguza gharama za kusafiri yeye na msindikizaji wake.
Naitwa Dr. Gunini Kamba na nimekuja hapa kwa niaba ya mganga mkuu wa mkoa Dar es Salaam. Tunashukuru kwamba tuna hospitali yetu ya JKCI ile ya Jakaya Kikwete ambayo inatoa hizi huduma kwa kiasi kiwango kikubwa, lakini yenyewe peke yake haiwezi kushughulikia kwa wagonjwa kwa maana ya wote. Ndio maana serikali inahitaji ule ushirikiano. Tuna kitu kinaitwa PPP, Public Private Partnership. Huu uhusiano maana yake.
Inapowezekana kutolewa na sekta binafsi, basi sekta za binafsi zinakaribishwa kutoa huduma hiyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa maana hiyo walivyoeleza, tuna JKCI kwa Dar es Salaam, tuna Aga Khan na kuna kituo kingine pale Saifi. Kwa hiki kinakuwa cha nne. Kuzingatia kingine kiko hospitali ya Benjamin Mkapa. Kwa maana ya private proper ambayo tunasema kwa namna moja au nyingine inamilikiwa na mzawa, basi hiki kituo cha Hemaeda ndio ya kwanza kwa aina yake kufanya hizi procedures. Tumeambiwa kuna procedure kama 15 zimeshafanyika na moja kubwa ambayo inafanyika ni leo hii ambayo inaendelea, ambayo mpaka sasa hivi ndio anamalizia. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba kwa wale wagonjwa wa moyo hususan ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam watakuwa na access kubwa ya kuweza kufika hapa.
We are doctors from India, and we have associated with Hamada Hospital and Dr. Hery, and the cath lab has been established from February and has been functioning. And in this short period of time, we are happy that we could do coronary angiograms, angioplasties, pacemakers, peripheral angiogram, peripheral angioplasties, and up to CRT we have done. Today actually we have done a CRT, which is a very high-end procedure done in very high-end hospitals in India. We hope to bridge the gap which we have seen in Tanzania, where when patients get a heart attack, they are diagnosed delayed and their treatment is delayed. So we want to create a solution for that. And with me is our cardiac surgeon, is a pediatric cardiac surgeon who heads our pediatric program.